Tupo kwenye audition ya Wema Sepetu ambayo inafanyika hapa Leaders Club. Siko peke yangu, niko na mtu ambaye atakuwa judge, basi naweza kumpa aweze kujielezea mawili matatu, yani nani anafanya nini na ni muhusika yuko kwenye kitengo gani. Mambo vipi?
Mambo salama dada.
Oh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Bori Mbaraka.
Okay, nice to meet you.
Thank you very much.
Unaweza kutuambia vipi mliwaza nini kuweza kufanya hii audition?
Tulichokiwaza ni kutengeneza fursa kwa wale watu ambao hawajapata nafasi ya kusikika kwa kuwa tayari wana vipaji, lakini wako they're just behind, hakuna mtu anayewaona, hakuna mtu anayewasikia. Kwa hiyo kupitia Wema Empire tumeona kwamba kuna uwezekano tukawafanyia Watanzania kitu cha kipekee kabisa kwa kuandaa kitu kama hichi ambacho tumeweza kukiandaa, kuweza kutafuta fursa ya kutambua vipaji na thamani yao, ili waweze angalau nao pia kuwa sehemu moja ambayo wanaweza kawa kama vile hata Wema Sepetu.
Okay, ningependa kujua zaidi kwamba dhumuni la hii tamthilia mnahitaji kati za aina gani? Maana naona watu ni wengi na kila mtu naamini kwamba ana kipaji. Siwezi kuamini kwamba mtu anakuja hana kipaji. Mnahitaji watu wa aina gani? Na hii series ni ya aina gani? Inahusiana na mapenzi, ni action, oh, what? Can you tell me?
Sisi hii series actually tunahitaji watu ambao ni intellectual, tunahitaji watu ambao ni wasomi, tunahitaji watu ambao ni waelewa. Yes, kuanzia rika la vijana miaka 26 na kuendelea. Kwa hivyo tulichokifikiria katika tamthilia hii ni tamthilia ambayo itakuwa inahusu mambo mengi yanayogusa jamii kimaisha, katika maisha yetu ya kila siku. Hilo ndo ambalo tunaloliangalia zaidi. Kwa hivyo tumeona kwamba vijana wana mambo, lakini pia wazee wa makamu nao pia wana vitu vyao ambavyo wanahitaji kuvifundisha kupitia hii series.
Okay, na wewe unaweza ukaniambia hapa upo kwenye kitengo gani na ni nani na jukumu lako ni nini? Maana nimekuona lakini sijajua zaidi.
Mimi ni head of PR wa Wema, na sisi pia ndio watu ambao tumeratibu hili kuhakikisha kwamba kweli tunaenda kutengeneza fursa kwa Watanzania, sasa vijana na wazee ambao wanaonekana kuna vitu fulani ambavyo wanavyo. Tunaamini hivyo kwamba wanaweza na wanavyo, and we're ready to support them.
Na wewe ni nani hapa? Yaani sijajua wewe ni msaidizi au?
Mimi kama nilivyosema kwamba nasimamia na masuala ya promotions, logistics, kitaarifa, kihabari, lakini pia mimi pia ni mwanahabari kitaaluma.
Wow. Basi kama ulivyosikia alivyoweza kutuelezea mawili matatu ambao unahusiana na hiyo audition, basi hapa tupo tunamsubiri Wema mwenyewe aweze kufika, na ukiangalia watu ni wengi wamekuja kuweza kupambania talent zao.
Mimi kitu ambacho napenda kuzungumzia kuhusiana na audition ni kujaribu kuwasihi vijana walioko majumbani, kuwasihi mababa, wa baba pamoja na wa mama wote walioko majumbani wenye talanta ambazo Mungu amewajalia. This is a time for you to come here na kuweza kuonyesha kile ambacho unacho, kwa sababu you never know, you might be sitting down there, lakini kumbe una kitu ambacho nadhani Mtanzania anaweza akakihitaji.
Woo! Nadhani umesikia ameweza kutoa neno ambalo ni konki na lina maana kwa wewe ambaye una kipaji. Najua wazazi ni ngumu kutusupport watoto, lakini unatakiwa usimame mwenyewe na kuonyesha msimamo wako. Hii ni TZ Time Online na mimi ni mtangazaji wako Miriam Baby. Endelea kufuatilia ujue nini kina happen kwenye audition ya Wema Sepetu.